Ndani ya Yesu Kristo, ndani ya mwili ya Yesu Kristo. Hapa panasema kwamba alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, ili tupate amani. Ilionekana kuwa yeye awepo, eti na kwa ajili ya kupigwa kwake sasa tukapona, tukamaliziwa yote, tukasamehewa yote. Alijitwika maovu yetu, shida zetu amezibeba kichwani. Sasa wewe, nataka kukuuliza ndugu yangu, hasira ya nini? Shida za nini? Kujikunja sana kwa nini? Kudhoofika moyo kwa nini? Nimekuja kuganga moyo, nimekuja kukutibu moyo ili uinuke, umtumikie Mungu kiusawasawa. Ama katika shida ambazo unazofanya, ambazo unapitia. Nilisema kama ni kukataliwa na mume ama na mke, nilisema kama ni magonjwa, kama ni mauti, lakini neno la Mungu nasema ni kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Ni kipi kitanitenga na upendo wa Kristo? Chochote, hakuna kitakachokutenga na upendo wa Kristo. Hata mauti, hata mauti hayataweza kukutoa katika upendo wa Kristo, hata mauti. Ndugu yangu, acha nikwambie, ambao unanisikiliza, ambao unanifuatilia, hakuna chochote ambacho kitakutenga na upendo wa Kristo. Hakuna. Kaa kwenye lengo la Mungu, kaa katika maono ya Mungu, kaa katika maagano ya Mungu, sababu kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Hauna tatizo lolote ambalo linakusumbua. Hakuna magonjwa ambayo yanakusumbua. Kama yanakusumbua sio yako, sio yako, ni vita ulipigwa, sio yako. Sababu kupigwa kwa ambatana na mimi. Tuombe Mungu. Haleluya. Fungua mdomo wako, fungua kinywa chako, anza kuambia Mungu shida zote ambazo unapitia, tatizo zote ambazo unapitia kuwa sio zako. Anza kukiri kusema, Bwana, kupigwa kwako mimi nimepona. Ulijitwika mashida zangu, umejitwika mizigo yangu, umejitwika Jehova, shida zote ambazo unapitia sio zangu, bali ulijitwika msalabani na nikawekwa huru. Kwa hiyo kama ni magonjwa, jua wewe hayo magonjwa sio yako. Kama ni kansa, kama ni ukimwi, kama ni malaria, kama ni typhoid, kama zote magonjwa zote ambazo zinaishi duniani, hakuna yako ambayo iko ndani. Hakuna iliandikiwa sababu yako. No, zote Yesu alijitwika hizo shida. Yesu alijitwika huo msalaba ili wewe uwe huru, ili wewe upone. Kwa hii kuja pamoja na mimi, anza kukiri jinsi tulikuwa tunasema, anza kukiri kusema, Bwana, magonjwa ninayo sio yangu. Magonjwa ninayo, ukimwi unao sio wako. Ambia Mungu kuwa diabetes unayo sio yako. Anza kuomba Mungu, ambia Mungu, Bwana, magonjwa ninayo ambayo nimegonjeka sio yangu, bali ni muovu alipenda kufanya nini? Kukujaribu. Ni majaribio ya shetani, majaribio ya shetani, majaribio ya shetani, majaribio ya shetani. Shetani alimjaribu Ayubu. Shetani alimjaribu Ayubu, lakini Mungu akamwambia moyo wake usiguse, nafsi yake usiguse, lakini mwili gusa, lakini nafsi yake ni majaribio. Shetani akaenda kumjaribu Ayubu, akamjaribu, akaua watoto wake, akaua nini, akaua mafugo, akaua mifugo yake, pia akamgusa mpaka mwili, mpaka nyama, lakini nafsi hakugusa. Kwa hiyo ni majaribio ya shetani. Kwa hiyo kwa kuwa unapitia majaribio ya shetani, maneno ndani ya familia, maneno katika ndoa, maneno ya mahali pale ambapo umeoleka, pale kwa mahali umeoleka ndipo kuna maneno, lakini sio yako, ni majaribio ya shetani. Shetani anataka kukutikisa, angalie kusimama kwako kuko aje. Lakini kwa hiyo simama imara, simama kwenye maombi, simama kwenye maagano ya Mungu, ili tuombe tuangushe ila za shetani na nguvu zake na ngome zake, tuzibomoe kwa jina la yake Yesu Kristo. Tuombe. Jehova.